Ni vizuri basi tukakumbushana baadhi ya mambo ambayo hayafai kufanywa katika udhu. Jambo la kwanza ni kudhihirisha nia. Nia haidhihirishwi kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nia inakuwa ni moyoni. Lakini vile vile tunatakiwa tusiwe tunafanya israfu katika maji. Maji hayatakiwi yafunguliwe kwa sana kiasi ya kwamba tukafanya israfu tukamwaga maji ambayo ni zaidi ya yale ambayo tunatakiwa tuyatumie. Lakini vile vile haitakiwi tuwe tunazungumza wakati wa kutia udhu. Lakini vile vile wakati ambapo tunapotawadha tuhakikishe kwamba kila pahala pamepata maji, kila pahala udhu umefikia na umepata maji vile vile. Tunatakiwa tulihakikishe sana hilo, kwa sababu kuna adhabu kali ya wale watu ambao hawaenezi maji vizuri katika udhu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wailun lilaqabi minan nar, ole wao wale watu ambao hawaenezi vizuri visigino vyao kutokana na moto. Lakini vile vile katika mambo ambayo hayafai katika udhu ni watu kuwa kwamba wanaendelea kufanya israfu, lakini vile vile wanatia udhu ambapo haitakiwi. Wakati wanatia udhu pale wanaongeza maneno, mtu anasema ikiwa ni maneno ambayo yako nje ya udhu au ikiwa anaomba dua ndani ya udhu pale, haitakiwi mtu azungumze chochote katika udhu ule. Sio kwamba fardhul udhu au sunanul udhu, unatakiwa uwe nayo moyoni mwako tu kwamba hii ni fardhi, hii ni sunna, lakini sio utamke wakati ule au kuomba dua ndani ya ule udhu, pia si katika mambo ambayo aliyafundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa hayo machache insha Allah tumuombe Allah atupe taufik ya kuyatekeleza yale ya kheri, lakini na kuacha yale ya shari. Katika sunna muhimu sana ambazo tunatakiwa tuzizingatie baada ya kuchukua udhu wetu ni kuomba dua ile ambayo tumekuwa tukielezana mara kwa mara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na hapa kuna baadhi ya watu wanaongeza waj'alni min ibadika as-salihin, imekuja katika baadhi ya hadithi lakini riwaya yake sio sahihi sana. Katika kuomba dua yetu hii baada ya udhu sio lazima kuelekea kibla. Sio lazima kuelekea kibla, upande wowote ule ambao ulikoelekea, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, kote mlikoelekea basi mtazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio lazima kuelekea kibla, lakini ni vizuri ukiomba dua ikiwa hii au dua nyingine ukaelekea kibla, kwa sababu ni katika adabu za dua. Na vile vile katika sunna muhimu sana baada ya udhu ni kuswali raka mbili. Kuswali raka mbili baada ya udhu ni katika mambo muhimu sana ya kuyazingatia, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanampandisha mtu daraja yake. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.